Watoto watasoma shule za msingi bure, sekondari watasoma bure, wakienda chuo kikuu watapewa mikopo wasome. Sasa wewe utaogopaje kuzaa? Kazae kwa raha zako. Sumbaruwera oye! Kazi yako diwani, pamoja na kusimamia zahanati, kusimamia kituo cha afya tutakachojenga, ni pamoja na kuhakikisha hao wananchi hawanyanyasiki. Kama itatokea kuna mahali mtu anajiita komando anataka kuwapiga faini hao watu, huyo ni wa kushughulika naye, huyo ni wa kushughulika naye na kunipa taarifa. Akikuletea chochote, mimi nitamshughulikia vizuri, sawa sawa. CCM oye! Magufuli oye! Hilo ndio tunalolitaka. Hawa ni wakulima, asilimia kubwa ya wananchi huku ni wakulima. Uongo kweli? Wanahitaji mbolea, wanahitaji pembejeo, wanahitaji madawa, wanahitaji mbegu, wanahitaji mbolea ije kwa wakati na ije kwa bei nzuri. Uongo kweli? Waziri wa kilimo ni mimi hapa, ndio waziri wa kilimo, na mpaka sasa hivi bado ni waziri mpaka siku ya uchaguzi. Siku ya uchaguzi pale ndio waziri wangu utaisha. Tumeelewana jamani? Wao sasa hivi bado nafanya kazi ya uwaziri. Kazi yangu ni kuhakikisha mbolea zote zinakuja. Nimeagiza makampuni yote yanafungua ofisi Vwawa, yanafungua ofisi. Kazi yako wewe, angalia vijiji vyako vyote. Mbolea lazima ziwepo vijiji vyako vyote. Kama hazipo niambie, ili niagize makampuni yalete mbolea. Tumetangaza bei elekezi ya mbolea, tumepunguza bei kidogo mwaka jana, mwaka huu tumepunguza tena bei. Magufuli aliagiza, na aliposimama Ihanda aliniagiza, mlisikia? Si mlisikia? Aliagiza lazima bei zipungue kidogo. Tumeleta soko la mazao pale Vwawa NFRA, tumejenga vienge vya kisasa vipya vya thamani ya bilioni 11 na milioni 400 kwa ajili ya kutunza mazao yetu. Tumemwambia Magufuli mipaka iwe wazi ili mazao yetu, anayetaka kupeleka Zambia, anayetaka kupeleka Kongo, anayetaka kupeleka Malawi apeleke bila masharti yoyote, ili madamu alipe zile kodi zinazotakiwa. Yote hayo Magufuli kakubali. Hapo vipi? Hapo vipi? Sawa. Tumeleta soko la kahawa liko Mlowo. Tulikuwa tunauzia kahawa Moshi, tumeacha. Tunauzia Mlowo, Mbinga, Moshi na Kagera. Hiyo yote kazi tumeifanya katika kipindi ambacho nyinyi mlituchagua mkatupa kazi. Na mimi nasema zipo kazi zimebaki. Nilipopita kwenye hili eneo nimegundua kuna kitu kinaweza kufanyika kwenye eneo hili. Unapotoka Nseketwa kuja hapa, kuna eneo tunaweza tukaongea na viongozi na wenye maeneo tukaleta mwekezaji mkubwa akawekeza hapa. Hapa katikati nimeona kuna eneo linafaa kwa ajili ya kujenga chuo kikuu au kujenga chuo cha ufundi cha maana eneo hili. Hapo vipi? Mtakuwa tayari au mko tayari? Mko tayari? Mnaniruhusu nianze kutafuta wawekezaji? Waje muongee, waje wawekeze. Kwa nini? Pakiwa na chuo kikuu hapa, huku kutakuwa na maendeleo makubwa sana. Uongo kweli? Barabara zinaweza ikawekwa mpaka rami kabisa. Lakini pia soko la mazao yetu, maparachichi, maembe yote ambayo yanatoka huku, mboga mboga, nimeona mnalima mpaka bustani, mnalima mchicha, mkulima gagara, mnalima kabeche, zote tunataka ziwe zinauzwa. Na hapo pakiwa na chuo kikuu wanahitaji kula wote. Nyinyi ndio mtawalisha, mtafanya biashara, mtapata pesa. Hapo vipi?